Kwa sasa imebainika kuwa Chris Brown alipaswa kutumbuiza nchini Kenya kati ya Disemba mwaka 2024 na March mwaka 2025. Joy Wachira, gwiji wa masuala ya matamasha makubwa sana, ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa Madfun Group, alisema mwimbaji huyo toka Marekani alitarajiwa kuwa msanii mkuu ama mtumbuizaji mkuu wa tamasha hilo la Madfun Experience ambalo sasa litaongozwa na nyota Afrobeats kutokea nchini Nigeria, Burna Boy mwezi March. Bi Wachira amesema kuwa kampuni yake ilimtafuta Chris Brown na ofa ya kuvutia baada ya onyesho lake la kihistoria nchini Afrika Kusini, lakini msanii huyo alikataa. Chris Brown alieleza kuwa swala si ofa kubwa kifedha. Aliweka wazi kuwa Kenya haina miundombinu ya kutosha kukidhi aina ya onyesho lake, na nafikiri alikuwa sahihi. Angalia alichokifanya hivi karibuni Afrika Kusini, anataka kuingia jukwani akiruka kutoka sehemu moja ukumbi hadi nyingine. Kenya ni wapi anaweza kufanya hivyo? Hilo lilikuwa funzo kwangu kuwa tunapaswa kuboresha miundombinu yetu, alisema Bi Wachira. Chris Brown alitumbuiza mara ya mwisho nchini Kenya mwezi Oktoba 2016 mjini Mombasa, na inadaiwa kuwa alipokea malipo ya dola 900,000 sawa na bilioni 2.3 kwa thamani ya sasa kwa pesa za Kitanzania. Aliandika historia Disemba 14 mwaka jana pale Joburg, Afrika Kusini kwa kujaza uwanja wa FNB Stadium watu 94,000 kama uwezo wa uwanja unavyoruhusu, na aliujaza kwa siku mbili kwa idadi hiyo. Pia kwa nchini Kenya, Burna Boy alipaswa kutumbuiza mwaka jana tarehe 30 ya mwezi Desemba, ila tamasha hilo la Madfun Experience likasogezwa mbele hadi mwezi March mosi mwaka huo. So mashabiki wa Kenya wata experience kitu ambacho atadeliver Burna Boy badala ya Chris Brown kama ambavyo Madfun Group walipanga iwe. Hii hapa ni SnS Management.